Watakuwa hawapo, basi vizazi vinavyobaki viamini kwamba tuliachiwa urithi huu kutoka kwa Engineer Hersi. Yeah.
Watu jana wameshinda lakini hawakuwa na furaha.
Sasa nafasi ya tatu rafiki yangu wewe unaitwa pili tatu, pili tatu. Yaani nini yote hayo? Si mara mia tu uachane na ligi, alafu unaenda kombe la Luza. Walikuwa wanasema kombe baya, sijui nini, sasa hivi sawa wanavyolipamba huko mitandaoni. Ni kombe ambalo yani wanalisifia. Utasema nenda kuchukua dhahabu, sijui mgodi mzima ule wa wapi kule Geita. Acha wakapambane.
Ahmed Ally kashajipa jina msemaji wa kombe la shirikisho.
Yani anaama. Alisema semaji la CAF sasa hivi kaama shirikisho. Yani wamekosea, wameshirikishwa, wakashirikiana, wakaenda kuangukia shirikisho.
Unadhani shida yao nini?
Management. Alafu pia nacho kingine ni uongozi wao kule juu ulivyo. Uongozi utakiwa uachie madaraka, watu waingie wapya, wafanye jambo, maisha mengine yaendelee.
Waondoke wale kina Try Again.
Waondoke waachie. Kwani sisi mwanzoni ilikuwaje? Sio kwa nalalamika uongozi mbovu. Watu wameamua kukaza moyo, sasa wanaondoka wafanye jambo jingine. Unajua msimu unaokuja ni msimu mgumu sana. Kwa hiyo inatakiwa wajipange. Yaani kwa hiki walichokiona kwamba paka Azam wamekuwa namba 2. Basi Simba wajitafakari sana, waamue sasa wao kwamba tunaachia hiki kitu. Tunaachia uongozi, tunaanza upya, tunaanza kusajili, tupate watu wapya, tupate kamati mpya, tupate watu wanaoenda kutafuta wachezaji. Unajua sisi rais wetu ni mtu ambaye anatoka anaenda kuangalia mechi za wenzetu zinachezaje, akiona kuna mchezaji ambaye anafaa kwa Yanga, anamleta.
Kuna watu wanasema wao ndi wenye robo finali tano ya klabu bingwa. Mwaka huu hawapo, wanahofia nchi, msiende mkadhalilisha nchi, mkamdhalilisha Mama Samia.
Unajua siku zote kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Unajua mashabiki wa Simba wanatapatapa, yani walivyoona wamekosa nafasi ya pili, basi wanaona sasa hii ya tatu, yani wenyewe wanajikuta kwamba ndio klabu bingwa ilikuwa wenyewe ndio walikuwa wakubwa. Kumbe ni wachache tu, afu wenyewe wanaishia robo. Wasubiri waone sasa. Sisi tunaenda wenye nchi kufanya jambo na imani Mama Samia atatuita tena again na again, atatuita tena Ikulu.
Mtaenda kuvunja kile ambacho wamekiona.
Tunavunja kabisa na tunaweka mambo mapya.
Kombe la Luza nyie si ndio mlianza kulisema?
Sasa sisi tulishapita huko na tukafika finali. Waje wajifunze pale. Unajua Jangwani ni sehemu ya darasa la mpira. Wenzao wanakuja, TP Mazembe walikuja, Pamba FC walikuja pale wakakaa na engineer akawafundisha namna ya kufanya jambo na watu wameona na wenyewe wasione aibu. Unajua Msimbazi na Jangwani ni karibu tu. Ni mita 500 kutoka pale kwetu. Waje wafanye jambo, wajifunze namna ya kuingia finali. Inshallah wanaweza kupata medali kama sisi tulivyopata.
Swala la kujifunza ndio hawataki.
Basi waache waendelee kuteseka.
Wanasema paredi imebuma.
Ilibuma. We kwanza kuna supu wao ndo walikuwa wanaongoza na wengi walikuwa kama vile ubutu ubonto sijui. Simba wengi walikuwa kama ubutu ubonto na supu walikunywa na wale ndo waliongoza kula chapati mbili mbili. Na watu walikuwa wengi.
Lakini paredi watu wanasema sio kama la mwaka jana.
Sasa watu hawakuwepo, watu wanaongea. Hivi akiona zile clip leo zinawauma kidogo au zinawacheza cheza sana. Leo zinawauma. Wewe chezea kombe wewe. Kwanza umeona ile gari limetumia bilioni ya pesa kufika pale. Limetembea kilomita nyingi. Yaani Uganda tu Tanzania, limekuja kubeba kombe, limekuja kubeba mabingwa. Wenyewe watulie wapambane na hali yao.
Mwakani pia tena.
Mwakani pia tena inshallah mpaka 2030.
Mobetto rafiki yako?
Ndugu yangu, unajua si Wanyamwezi. Mimi Msukuma, yeye Mnyamwezi, kwa hiyo ni ndugu.
Unajua kinachoendelea pale?
Hapana, mimi sijui, nahisi ni urafiki tu wa kawaida.
Yeye na Aziz.
Na Azizi kama mimi nilivyo, wewe mshikaji wangu na yeye ndio yuko hivyo hivyo, na yeye ni mshikaji.
Watu wanaona mikumbatio ile watu inawachanganya.
Hapana, unajua siku zote feeling kila mtu anazo. Kwa hiyo inategemea feeling zake kwa Azizi ni zikoje na anamtreat vipi. Kwa hiyo ni wana tu ambao wanasaidiana kuna moja na mbili, basi maisha yanaenda.
Unaweza kumtakia kila la heri Lomalisa.
Kwangu mimi ni ngumu. Yaani usiseme Lomalisa, yaani kwangu mimi ni ngumu kwa sababu ni mtu ambaye kiukweli kwenye soka la Tanzania tukipata Lomalisa wawili au watatu kama wale, basi mpira utafika mbali sana.
Sasa mbona mnamwacha?
Mimi sijui sasa kama wanamwacha au hawamwachi. Hawamwachi bwana. Labda huenda akapata dili sehemu nyingine. Mimi siwezi jua, ambao ni kubwa kwa sababu kaitumikia sana Yanga na anaondoka kwa furaha fresh. Tutakubaliana na kile ambacho klabu imeamua kwamba labda Lomalisa anaondoka, tutarajie mambo mengine.
Hivi engineer anakuaga na nini?
Mwaka jana kamuondoa Fei, kamuondoa Bangala, kamuondoa Juma. Mwaka huu tunasikia tena Lomalisa naye thank you.
Hapana, Lomalisa hawezi kupewa thank you ya hivyo mnavyodhani. Lomalisa huenda kapata dili kubwa tofauti na wengine wanavyopewa thank you. Yaani ingekuwa ni thank you basi ingekuwa ishatolewa mapema, lakini naamini kuna kitu ambacho Lomalisa anaenda kukifanya nje ya Tanzania.
Lakini naamini Musonda kashamaliza mwendo ndani ya Yanga.
Ukiongelea ni hapo unagusa familia yangu, jue ile ni familia yangu. Yaani kama ndugu basi mimi yule ni kaka yangu. Kwa hiyo siwezi kuongelea sana, nasubiri mpaka pale nitakapoona ile thank you afu ndolo yangu ikae kimya.
Lakini Kinzumbi unamkaribisha.
Lolote na iwe heri kwake.
Kinzumbi.
Lolote akaribia Jangwani.
Mwakani winga Kinzumbi namba 10 Chama. Namba 9.
Chama aji, Chama.